Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Tunaendelea na kuisoma hadithi Al-Gharib, na leo tuko Al-Gharibu Nisbiyu, au unaweza ukaiita Al-Fardu Nisbiyu. Taarifuhu, kielelezo chake, Al-Gharibu Nisbiyu au Al-Fardu Nisbiyu, kielelezo chake huwa makanat algharabatu fi athnai sanadihi, nayo ni ile hadithi ambayo imekuwepo gharaba katikati ya sanadi yake. Ai, maana yake an yarwiyahu aktharu min rawi fi asli sanadihi, ni kuipokea hadithi hiyo zaidi ya mpokezi mmoja katika asli ya sanadi yake. Na tulisema aslu sanadi ni ile tabaka ya juu anayokuweko sahaba, ni kuipokea zaidi ya mpokezi mmoja katika asli ya sanadi yake. Thumma yanfaridu biriwayatihi rawin wahid, kisha anakuja kupwekeka na riwaya yake hiyo rawi mmoja, an ulaika ruwati, kutoka kwa hao marawi wengi. Yani kule kwenye ncha ya sanadi wanakuwa ni wengi. Mfano anaweza akawepo Anasi, Abu Huraira, Saidi, Ibn Abbasi kwenye aslu sanadi wanakuwa wengi, lakini sasa kutoka kwa hao anapokea huyu mmoja kwenye tabaka, yeye hana wenzie, sawa eh? Hii sasa ndio inaitwa algharibu nisbiyu au alfardu nisbiyu. Tuko pamoja? Mithaluhu, mfano wake hadithu Malik, ni hadithi aliyoipokea aliyoikharij Imam Malik ani Zuhri, kutoka kwa Imamu Zuhri, an Anas radhiallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Anasi Allah amwie radhi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam dakhala Makkata wa ala ra'sihi almighfar, aliingia katika mji wa Maka na juu ya kichwa chake amevaa kofia. Almighfaru katika kamusi wanasema huwa ghitaun lirrasi, ni kifuniko cha kichwa. Yalbasuhu almuharibu, anavaa mwenye kupigana vita, inda ishtidadi alba'si, zama za kuzidi ubaya. Wala rubbama kana almighfar mithlu alqalansuwa, na huenda mighfar ikawa ni mfano wa qalansuwa, mfano wa kofia. Walakinaha awsa'u, lakini yenyewe hiyo mighfar ni pana zaidi. Sasa mfano wa algharibu nisbiyu au alfardu nisbiyu, mfano wake ni hadithu Malik, ni hadithi aliyoikharij Imamu Malik ani Zuhri, kutoka kwa Imamu Zuhri, an Anas radhiallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amwie radhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam dakhala Makkata, aliingia katika mji wa Maka, wa ala ra'sihi al-mighfar, na juu ya kichwa chake kuna mighfar. Tafarrada bihi Malik, amepwekeka nayo hadithi hii Imamu Maliki ani Zuhri, kutoka kwa Zuhri. Lakini utaona wengine wamepokea wengi, lakini kaja akapwekeka nayo yeye huyo peke yake, sawa eh? Na ukitazama namba 3 huku chini, rawahu al-Bukhari fi kitabi al-Bukhari fi kitabi al-Maghazi. Hadithi hii ameirawi Imam Bukhari katika kitabu al-Maghazi, hadithi nambari 4286. Warawahu Muslim, na akaipokea Imam Muslim fi kitabi al-Hajj, hadithi ya 450. Kwa utaona kwenye aslu sanadi Ni zaidi ya mmoja, sawa. Lakini akaja huku akapwekeka nayo sasa Imam Malik kutoka kwa nani? Kwa Zuhri, yeye akawa peke yake. Sasa hii ndio inaitwa algharibu nisbiyu au alfardu an-nisbiyu. Tuko pamoja eh? Sababu tasmiyatu, sababu ya kuitwa jina hilo. Wasummiya hadha alqismu bilgharibi nisbiyi, na limeitwa fungu hili la hadithi kuwa ni algharibu nisbiyi, lianna tafarruda, kwa sababu kule kupwekeka kwa huyo mpokezi, waqaa fihi binisbati ila shakhsin muayyan, kumetuka ndani yake kwa mnasaba wa mtu maalum. Ni mtu maalumu ndiye aliyepwekeka. Sasa ule mnasaba wa kupwekeka huyo mtu maalum ndio ikaitwa algharibu nisbiyi au alfardu annisbiyi. Dhahiri eh? Min anwa'i algharibi nisbiyi, miongoni mwa aina za hadithi ambazo ni algharibu nisbiyi. Hunaka anwa'u min algharaba, pana aina nyingi za gharaba. Yaani namba 5 tunasoma min anwa'i algharibi nisbi, miongoni mwa aina za hadithi ambazo ni algharibu nisbi. Sasa anatuambia hunaka anwa'u min algharaba, pana aina nyingi ya hadithi ambazo ni algharibu an-nisbi au tafarrudi au alfardu nisbi. Yumkinu adduha, inawezekana kuzihesabu hadithi hizo, min algharibi nisbi, kuwa ni miongoni mwa algharibu an-nisbi. Kwa hiyo pana aina nyingi za gharaba au aina nyingi za tafarrudi, yumkinu adduha, ambazo inawezekana kuzihesabu, min algharibi nisbi, kuwa ni miongoni mwa hadithi ambazo ni algharibu an-nisbi. Hunaka anwa'u min algharaba, pana aina nyingi za gharaba, au tafarrudi, au za kutafarrudi, kupwekeka kwa mpokezi. Yumkinu adduha, ambazo inawezekana kuzihesabu aina hizo, min algharibi nisbiyi, kuwa ni miongoni mwa hadithi ambazo ni algharibu nisbi. Lianna algharabata fiha, kwa kuwa gharaba iliyomo ndani yake, laisat mutlaqa, siyo ya moja kwa moja kama tutakavyoona. Kwa kuwa gharaba iliyomo ndani yake siyo ya moja kwa moja. Wa innama hasalat algharabatu fiha, na hakika si vinginevyo imepatikana gharaba ndani yake, binisbati ila shay'in muayyan, kwa mnasaba wa kitu maalum, sio mtu maalum. Sasa hapo kwa mnasaba wa kitu maalum. Wa hadhihi alanwa'u, na aina hizi, hiya nazo kule tuliona binisbati shakhsi muayyan, kwa mnasaba wa mtu. Sasa hapa bishaiin muayyan, kwa mnasaba wa kitu maalum. Sasa ndio anakupa sasa mfano wake, anasema wa hadhihi alanwa, na aina hizi, hiya nazo. Aina ya kwanza, tafarrudu thiqatin biriwayati alhadith, ni kupwekeka thika mmoja na riwaya ya hadithi. Yani ni thika mmoja anapwekeka na riwaya ya hadithi. Kaqaulihim, kama vile kusema kwao, lam yarwihi thiqatun illa fulan, hakuipokea hadithi hiyo thika yoyote isipokuwa fulani. Njoo ukae uonekane na kwenye TV huku unasoma darsa, unaogopa nini? Lam yarwihi thiqatun illa fulani, hakuipokea hadithi hii thika yoyote isipokuwa fulani. Sawa eh? Aina ya pili, tafarrudu rawin muayyan an rawi muayyan, ni kupwekeka mpokezi maalum kutoka kwa mpokezi maalum. Kaqaulihim, kama vile kusema kwao, Tafarrada bihi fulan an fulan, amepwekeka kwa hadithi hiyo fulani kutoka kwa fulani. Wa in kana marwiyan min wujuhi ukhra an ghairihi, hata kama hadithi hiyo itakuwa imepokelewa kutokana na njia nyingine kutoka kwa mtu mwingine. Aina ya tatu, tafarrudu ahli baladi au ahli jiha, ni kupwekeka kwa hadithi watu wa mji fulani au watu wa upande fulani. Kakaulihim, kama vile kusema kwao, tafarrada bihi ahlu Maka, wamepwekeka kwa hadithi hii watu wa Maka, au ahli Sham, au watu wa Sham, waliipokea kutoka kwingine, lakini wao wakapwekeka nayo, hawakupokea pamoja na watu wengine. Aina ya nne, tafarrudu ahli balad, ni kupwekeka kwa watu wa mji fulani, au jihatin, au watu wa upande fulani, an ahli baladin, kutoka kwa watu wa mji fulani, au jihatin ukhra, au kutoka upande mwingine. Kakaulihim, kama vile kusema kwao, tafarrada bihi ahlul Busra, wamepwekeka na hadithi hiyo watu wa Busra, an ahli almadina, kutoka kwa watu wa Madina. Au tafarrada bihi ahlu Sham, au wamepwekeka kwa hadithi hiyo watu wa Sham, an ahli alhijaz, kutoka kwa watu wa Hijaz. Kwa hizi zinaitwa anwa'i algharibu nisbi, aina za algharibu an-nisbi. Ndio anasema kuna aina nyingine za gharaba au za kutafarudi ambapo inawezekana kuzihesabu kuwa ni katika algharibu nisbi, kwa kuwa gharaba ndani yake sio ya moja kwa moja, na hakika si vinginevyo imepatikana gharaba ndani yake kwa mnasaba wa kitu maalum, na aina zenyewe ndio hizo tulizozitaja. Taksimun akharu lahu, mgawanyo mwingine wa hadith algharib, mgawanyo mwingine wa hadith algharib. Qasama alulamau alghariba, wameigawanya wanawachuoni algharib min haithu gharabatu sanadi au almatni, kutokana na namna ya gharaba yenyewe ya sanadi au almatni, kutokana na gharaba ya sanadi au matni. Qasama alulamau alghariba, wameigawanya wanawachuoni algharib min haithu gharabatu sanadi au almatni, kutokana na namna ya gharaba ya sanadi au matni, ila kwenda katika mafungu haya mawili, ila qismaini, kwenda katika mafungu mawili au ila nawain. Aina ya kwanza gharibu matnan wa isnada. Kuna hadithi ambayo ni gharibu kwa matini na ni gharibu kwa sanadi. Wa huwa alhadithu alladhi tafarrada biriwayati matnihi rawin wahid, nayo ni ile hadithi ambayo amepwekeka na riwaya ya matini yake mpokeaji mmoja, yani ni mpokeaji mmoja tu ndiye amepwekeka kwa matini, kwa riwaya ya matini. Matini ni yale maneno ya Mtume, yani namna alivyoyapokea ni yeye tu ndo kayapokea hivyo. Sawa bwana, hiyo inaitwa gharibu matnan wa isnada. Lakini aina ya pili, gharibu isnada la matna, ni hadithi ambayo ni gharibu kwa sanadi, si kwa matni. Ka hadithi rawa matnahu jamaatu min as-sahaba, kama vile hadithi walioipokea matni yake kundi la masahaba. Infarada wahidu biriwayatihi an sahabi akhar, kisha akaja akapwekeka mmoja kwa riwaya yake kutoka kwa sahaba mwingine. Yani kundi la masahaba limepokea matni kwa aina moja, kisha akaja akatokea mpokezi mmoja sasa ambaye kapokea kutoka kwa sahaba mwingine akapwekeka na hiyo matni. Sawa eh? Umeelewa vizuri eh? Wafihi yaqulu Tirmidhi, na katika hilo ndio utakuta al-Imamu Tirmidhi anasema gharibun min hadha alwaji, hadithi hii bwana ni gharibu kwa upande huu ha? Hadithi za namna hii Imamu Tirmidhi unaona anasema gharibu min hadha alwaji. Ni aina gani hiyo?
Ni gharibu isnadan la matna, ni hadithi ambayo ni gharibu kwa sanadi, si kwa matni. Ka hadithi rawa matnahu jamaatu min as-sahaba, ni kama vile hadithi ambayo matni yake wamepokea kundi la masahaba. Infarada wahidu biriwayati an sahabi akhar, kisha akapwekeka sahaba mmoja na riwaya yake kutoka kwa sahaba mwingine. Wa fihi yaqulu Tirmidhi, na katika hadithi hiyo ndio utakuta Imamu Tirmidhi anasema gharibu min hadha alwajhi, hadithi hii ni gharibu kwa upande huu. Min madhanni algharib, mahala ambapo unaweza ukazipata hadithi hizi ambazo ni algharib. Ai maana yake min makani wujudi amthilatin kathiratin lahu, mahala ambapo inapatikana mifano mingi ya hadithi hizi algharib, mahala ambapo inapatikana mifano mingi ya hadithi hii algharib. Tazama katika kitabu kinachoitwa Musnadul Bazar au Al-Mu'jamul Awsati Litabrani, lakini pia Ashharul Musannafati fihi, vitabu vilivyo mashuhuri zaidi katika hadithi ambazo ni gharib. Kitabu cha kwanza Gharaibu Maliki Lidaraqutni, kitabu cha pili Al-Afradu Lidaraqutni aidha, na kitabu cha tatu As-Sunanu allati tafarrada bikulli sunnati minha ahlul balda li Abi Daudi Sajastani. Kwa mifano ya hadithi al-gharibu utaipata kwenye vitabu hivi. Kwa inshallah leo tutaishia hapo, kesho tutakwenda katika al-mabahath thani. Allah akituwafikia, wallahu waliyu tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.